Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama Ukumbi. Bado ni Kelly na wageni wangu Bwana Kaba Miano, Bwana Wanjohi na vile vile Bwana Maina. Tunazungumzia maswala uagizaji na uuzaji bidhaa nje ya nchi na vile vile ndani ya nchi. Bwana Wanjohi, nakumbuka wakati mmoja wakulima wa parachichi kutoka Mlima Kenya na sehemu nyinginezo, na si wakulima wa parachichi peke yake, nafikiri pia wakulima wa bidhaa nyingine ambazo serikali ilikuwa imelenga kutoza ushuru zaidi. Mwisho wa siku mliafikiana vipi? Manake zile tetesi kidogo zimepungua. Kero ilikuwa kwamba kungeongezwa ushuru katika bidhaa ambazo mnauza zingeathiri biashara kupeleka bidhaa nje ya nchi. Naam.
Asante, asante Bwana Nimrod. Hiyo ni kweli, nakumbuka miezi kadhaa tulikuwa na hiyo tatizo, lakini nataka kuchukua nafasi hii kwanza kusema asante kwa serikali, maana ilitusikiliza. Na kusema ukweli, tungepita ile ruti tulikuwa tunapita, ingepita hiyo ruti serikali ilikuwa ikisema, na kuambia hiyo ingesambaratisha agriculture yote, zote ya agriculture.
Sekta nzima.
Hata wacha tu kusema maneno ya parachichi, hata miwa, hata majani chai, ingeathiri kila kitu on the agricultural nature part of it. In fact, ningelitaka kuchukua nafasi hii ukiniruhusu niseme asante kwa ile task force tukatengeneza ile ambaye iliagizwa na rais under the office of the deputy president. Na ni kweli, kusema ukweli, kazi tumefanya, maana kutoka wakati hiyo sekta nyuma katika miaka 50, katika miaka 30 40 hakuna ambaye amekuwa akishughulikia kukaa chini kuangalia yale matatizo. Ni mzuri serikali ilitusikiliza na serikali hakuna kitu ilipoteza. Ile kitu serikali ilifanya ikiangalia uzuri ni kujijenga, ilijijenga. Maana kila mtu na kila mtu anajua Kenya is an agricultural country. Kwa hivyo kama hatungefuata hiyo ruti, hata ingawa hata leo tulinyamazia tu na kila mtu akasema hiyo maneno tulie, tukakubaliana kwamba yule mtu anastahili kulipa kodi ni yule mtu ako pale juu. Tukasema primary agriculture, primary person, huyu asilipishwe kodi, na hiyo hata ndio ilikuwa makosa kubwa. Kwa waleo sahihi, hata ingawa tuko na kawaida, unaona weather imebadilika, lakini bado tunaendelea kulima na hakuna mtu akana complain. Lakini pia na ndio hata tuko na huruma, tuko na huzuni sana tukiona ile vita iko pale juu, maana sasa Kenya being an agricultural country tulikuwa tunatarajia hii ofisi mbili, maana ofisi hakuna ofisi tofauti na ingine. The office is the same, is the presidency, and upon the presidency sasa vile maneno yanaelekea, sisi tukiwa ground, sisi tukiwa ground tuko na huzuni.
Naam. Inawatia hofu Naam.
Tunaambia Mwenyezi Mungu tu akuja teremke, sababu sasa yale tulikuwa tunatarajia kutoka kupata kama sisi wakulima kutoka hizo maofisi, wakianza ile mfurutano, wanafurutana, mwenye kuathirika si wao, mwenye kuathirika ni Wanjiku yule yako ground.
Tutazungumza hilo kwa muda mfupi tu kuhusiana na wajibu wa naibu rais, manake amekuwa ni mwenye kuzunguka haswa katika sehemu za Mlima Kenya kujaribu kuwasaidia wakulima, iwe ni wakulima wa kahawa, iwe ni wakulima wa majani chai na kadhalika.
Ni kweli. Yes.
Lakini pengine nikuulize kuhusiana na jopo kazi ambayo unaita task force, mliweza kuwajibika na kuzungumza na serikali ili isiwatoze ushuru zaidi. Yes. Iwapo mngetozwa ushuru, athari ingekuwa zipi hasa hata kwa wanunuzi? Ikumbuke kwamba tuko katika enzi ambao kuna ushindani mkubwa. Iwapo mngeshindwa kusafirisha parachichi kwa sababu ya ugumu na kutopata faida kwa sababu ya ushuru, ina maana kwamba kuna taifa lingine lingejitokeza kuleta ushindani na kupeleka parachichi ambapo nyinyi mnapeleka. Hiyo ingekuwa na athari gani kwa taifa na kwa
Nikwambie Bwana Nimrod, hiyo ni kweli kabisa, sababu kama sasa tu jirani wetu Tanzania, ukiona vile Tanzania inadiru na wakulima wake ama wale watu wanaenda kuexport, they export themselves, na kuambia ile tax inaitishwa Tanzania ni nusu ya ile watu wa export. Na nafikiri nani rafiki yangu hapa atakuelezea kile wana Tanzania wanalipa ni nusu ya kile sisi wa Kenya tunalipa. Na unajua the immediate competitors tuko na nchi zingine, kama hiyo tax ingeenda through vile ilikuwa imepangwa, avocado yetu Ulaya ingekuwa na bei kubwa, na hakuna vile, unajua ni soko huru. Mtu ananunua bidhaa kulingana na ile inauzwa.
uwezo wake?
Unaangalia the price, unaona hii price, huyu mwingine anauza hii bei. Unajua tu ni kama Marikiti hii na Nairobi. Kila kitu inaenda the same same countries. So wakati serikali inadhania kuweka taxes kubwa, ijue itaenda kudhuru hata ile ukulima, hata ule mkulima akiwa, maana exporter akienda akose kupata faida, unadhania hata akija kununua atakuja kurudi kwa ile biashara? Na serikali yenyewe kikatiba, serikali yenyewe haiwezi kuja kununulia mkulima, haijaruhusiwa kisheria. So we need these people, tunawahitaji wale ma exporter.
Wanahitaji hata wale maaggregator. Ndio nilisikia last time hata nikisema Nimrod, you cannot differentiate, maana hata wale exporter wao wanatumia aggregator. Aggregator ni nani? Kama sasa hiyo association yangu ya Avocado Aggregator Association of Kenya. Hawa ni wale watu ambao wanashikanisha exporter na wanashikanisha wakulima na wanashikanisha exporter na wanashikanisha client Ulaya. So everybody is important. Hakuna nafasi ambaye haina haja na ingine.
Zuia hapo kidogo Bwana Wanjohi. Bwana Maina, kwa kifupi tu kabla sijampa nafasi pia Bwana Miano azungumze. Ushuru kama huo ambao ungewatoza serikali ingewatoza wakulima, ungekuwa na athari gani kwa nyie ambao ni wasafirishaji wa bidhaa hizi kutoka kwa wakulima?
Jambo la kwanza ni kwamba ushuru ukitozwa mkulima ama mfanyabiashara ambaye anatuma bidhaa, moja kwa moja ushindani wake kimataifa unakuwa duni. Jambo la pili ni kwamba sisi kama clearing agent tunatengeneza stakabadhi kulingana na dhamana ya zile bidhaa. Kwa hivyo hata bei yetu huenda ikawa kubwa zaidi. So kuna athari kutoka chini kwenda juu na athari yenyewe huenda ikawa kubwa zaidi. Nasikitika na nasikia moyo wangu kiwewe kusikia kwamba fununu tu kwamba huenda kukawa na mswada bungeni ambapo wakulima wanaokuza na kulima mboga na matunda huenda wakalipa kiasi fulani cha pesa. Na ni jambo ambalo litafanya wakulima, hata mwenye analima mboga matunda hapo nje, motisha wake iteremke zaidi. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali kupitia wabunge wetu, kupitia wizara yetu ya kilimo na kadhalika, kuhakikisha kwamba wale ambao wanajimudu kule chini wameinuka, na ili moja kwa moja kuwe na athari za wao kupata afya nzuri na kupata chakula tofauti tofauti, ili hata athari za lishe bora iweze kuonekana.
Naam. Bwana Miano, utozaji ushuru kwa taifa ni jambo ambalo ni sharti lifanyike ikiwa taifa linataka kukua kiuchumi na kujiweka hali sawa katika masuala ya ushindani. Kwa muda mrefu sasa serikali ya Kenya imekuwa mara nyingi ni yenye kukopa. Sasa hivi Rais William Ruto amekuja na kuwa na mawazo kwamba tusiwe ni wakopaji, tuwe ni wenye kujilipia ushuru, lakini kuna athari zake. Vipi unaona kwamba serikali imeweza kuwajibika katika moja, kukumbatia masuala ya kupunguza gharama za taifa kwa Mkenya kupitia mikopo na kuweza kujipa faida kupitia biashara hii ambayo ni ya kuuza bidhaa nje? Ishike wapi wananchi zaidi kuweza kuhusika katika kusafirisha bidhaa? Kama alivyosema Bwana Maina, kuna masuala ya uuzaji nyama, kuna masuala ya kuuza ngozi, kuna masuala ya kuuza matunda, kuna masuala ya kuuza wadudu, lakini pengine utakuta ni watu wachache wenye uwezo ambao wanafanya hizi biashara. Kuna njia ambayo serikali inaweza kupanua hizi sekta kwa kumwezesha mkulima, kwa kumwezesha mtu wa kawaida kuhusika katika biashara hii ya kuuza bidhaa nje au kuleta bidhaa humu nchini,
Naam, ni ukweli kuna, nikubali Shetu niweke majina ya Kiingereza ndio to flow. Kuna opportunity kubwa sana ya serikali kuweza kukusanya ushuru mwingi ikiexpand ile database ama ikiexpand ile baseline ya wananchi wengi walipe pesa kidogo.
ambao ni wananchi wengi kulipa ushuru.
Na hiyo leo sitaelezea, nimeelezea kwa mara mingi, nafikiri watu ile Laffer curve
Na kwa bahati mbaya wanasikia, kwa bahati mbaya hawasikii ama hawatekelezi.
hawatekelezi, lakini nashukuru kwa sababu minister finally alikubaliana na mimi ile Laffer curve vile inapofanya kazi.
Naam. Naam.
Lakini kabla nisahau hili leo ninaendelea kukua na kukua na huzuni kwa sababu kuna shida, na shida ipo hapa. Mimi unajua vizuri sana nimekuwa hapa Inooro kila mahali nikizungumzia hii finance bill na ile serikali inafaa kutekeleza. Mimi mwenyewe tulikuwa na chairman pale Kandara, na mimi nashukuru ingawaje ilini cost, sababu ilini cost na njia nyingi sana, lakini mimi nashukuru kwa sababu tuliongea na tukawaambia wakulima yale ambao karibu iwapate, na hapo hapo ndio watu walianza sasa kuzungumzia. Unajua mbeleni watu wamekuwa hawazungumzii, wakiambiwa ile ndio finance bill inakuja, wanasema alafu wanaendelea na maisha. Lakini tangu last year hiyo, especially mambo ya eTIMS na nini, wakati tulipiga hivi ignition, mambo imekuwa ikibadilika, na sasa naona serikali inasikiza wananchi, kama finally finance bill ya 2024 ilitolewa. Kwa hivyo mimi nina huzuni kuwa mambo mingi ambayo tulitoa kwa finance bill, na hapa ndio nataka kuangalia mwananchi na nimueleze tukae macho sana, kwa sababu serikali inacheza karata na wananchi.
Na inacheza karata na njia ipi? Mambo mingi sana ambaye ilitolewa kwa finance bill. Finance bill ilikuwa ni document moja. Lakini sasa serikali inafanya ujanja, inaleta kipengee kimoja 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 kimoja. Unajua sasa hakuna ile hulabu, kuna finance bill. Kwa hivyo inatoa kipengee kama kile cha wakulima, inaleta sasa kama vile amesema lazima utoe sijui license upate, yani ni kama unaweka duka lakini utoe license ya kulima, useme unalima nini. It is making it more difficult for people to farm. Unapata ile mambo yote ilikuwa kwa finance bill, sasa imetolewa kwa finance bill, inaletwa bunge moja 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 moja. Wananchi, mimi nawaomba tukue macho sana na tuendelee kuangalia. Kwetu tunasema tunaangalia kama maziwa ambayo iko kwa moto, tutaangalia ili asimwagike. Basi kufika pale, serikali inafaa iangalie sana yale mambo, sera ambazo inaleta, zile policies zinasaidia mkulima, hazisaidii. Kama sasa Kenya, na mimi nimefanya kazi sana na hawa wakulima wa parachichi sana, na mimi huwa naenda mashinani natoa, na huwa natoa haya masuti yangu, navaa viatu, naingia mashinani.
Ni kweli.
Ukiwa na chairman hapa muulize, atakwambia. Mimi nimeona yale mashida yako kule mashinani, barabara, hiyo miundombinu misingi, nisiseme yote, miundombinu misingi, fertilizer, mambo kama yale, serikali haisaidii mkulima. Na mimi naomba serikali, hata ingawaje isitake mkulima apate faida, basi serikali ile ni ile tu nasema being the devil's advocate. Kama haitaki kabisa mkulima apate faida, basi ijue huyu mkulima anasaidia national reserves zetu na ile tunaita foreign exchange, earning the country foreign exchange. Isaidie mkulima tu kwa hayo. Kenya is ranked sixth. Kenya ni nambari 6 kwa export ya parachichi. Tunaongozwa na Mexico, Colombia, Peru, Dominican Republic, Indonesia. Na niliweza kufanya research yangu wakati ile nilikuwa naangalia vile watakuwa affected. Basi tukilose hiyo market, na mimi hapa nataka serikali inisikize vizuri, tukilose ile market tuende kama namba 10 na kule, unajua wale investors ambao wananunua hayo avocado kama China, wakisha shift market, they will never come back again. It is again, umesikia serikali ikisema wale ambassadors wako nje waendelee ku market Kenyan products, lakini sasa waki market Kenya products alafu wanafinywa nyumbani. Unajua afadhali tungekuwa hatuna soko, sasa ndio tunatafuta soko, lakini sasa tuko na soko, lakini ile soko tunaendelea kuharibu kwa sababu ni soko huru. Wale wanunuzi wakiangalia waone, unajua ile bei mkulima akiongezewa ataendelea kuongeza, atapatia wale aggregators, exporters, hiyo chain yote itaenda ikiongeza bei. Basi by the end of the day itakuwa ni very expensive kununua avocado kutoka Kenya, na wakati itakuwa ni ngumu kununua kutoka Kenya, wana shift wanaenda kwingine. Wakienda kwingine, basi kurudi, kama wale investors walitoka wakati hizi finance bill mbili zimeleta msuko msuko ile, basi hawatarudi, na hapo ndio inakuwa ni ngumu. Lakini serikali iko na opportunity ya kuendelea kusaidia mkulima huyu. Unajua kwanza taxes hapa, na nipe tu dakika moja nieleze. Taxes hazifai kuwa ni za kufanya biashara. Kenya tunafanya mambo upside down. Tax inafaa isaidie miundombinu misingi, haya mambo mengine yote itajileta. Sijui kama unanielewa. Yaani taxes haifai ni ile ati ni ya kufanya mambo ikuwe magumu, sababu sasa inakaa ni kama tunaleta policies za kufanya mambo iendelee kuwa magumu. Lakini taxes inafaa ikuwe ni ile hata wakati mwanzo nilisema predictability, na ya pili inafaa ile easy, kuwe na system nzuri sana. Na pia KRA, kama sasa mambo ya eTIMS, hii mambo kama unafaa kufanya hivi na hivi, KRA inafaa ifanye sensitization kule mashinani, iambie mtu unafaa hivi na ile, basi kila mtu atakubali, atalipa ushuru. Na atalipa ushuru kwa nini? Akiona miundombinu misingi.
Miundombinu.
Turudi kwa ile vicious circle ambaye sasa serikali imekopa. Umeniuliza swali kama serikali imesaidia ile ime shrink ile debt. Mimi niko hapa na nakwambia takwimu, serikali imekopa zaidi. Imekopa sasa tunaelekea trilioni 4.
Kwa hivyo tuko hali ile ile tulio, tuko mbaya zaidi.
Hatuko ile hali. Tuko mbaya zaidi. Hatuko ile hali. Shika hilo, tuko mbaya zaidi kwa sababu serikali imekopa zaidi. Na unaangalia kama sasa, ukiangalia kama zile treasury bills na treasury bonds zinafaa serikali ikope zikienda kwa specific kama ni infrastructure. Mimi nikikuuliza kama kuna infrastructure, barabara sasa zimesimama. Kama ukiangalia hizi zile za Mau Mau, ilikuwa serikali imeenda tena China kukopa another 45 billion.
Si hilo ni jambo ambalo liko on the open. Yani unaangalia kama zile infrastructure board, basi unashindwa zinaenda wapi, kwa sababu hakuna a certain infrastructure ambaye imefanyika. Unajua inafaa ikuwe ni specific, imeenda kwa infrastructure, na ndio by the end of the day tunasema zile madeni mingi ambayo yatakuwa sasa yatakuwa ile tunaita odious debt. Odious debt ni ile ambaye kama ilikopo iende ikafanya kazi fulani, basi itabidi ule alikopesha aje atuonyeshe ile kazi ambaye ilifanywa.
Ile alifanya.
Basi kama sio hivyo, lile deni hatulijui.
Bila shaka.
Lakini kwa kusema ukweli ni kwamba tumeenda deeper into debts, almost 4 trillion later, two budgets later.
Bila shaka. Bwana Miano anazungumzia muundo msingi, nitakupa nafasi uweze kuchangia, lakini kwa hivi sasa tunazungumzia mradi ambao ni mkubwa zaidi hapa nchini ambao serikali imeweka siri, lakini tunapata habari za hapa na pale. Kwa mfano, kuimarisha muundo msingi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kupitia kampuni ya India maarufu Adani. Kwa kweli ili tuwe katika hali ya ushindani wa kimataifa kuna vitu ambavyo sharti vifanywe. Lakini je, inashangaza kwamba vingine vinafanywa kwa njia ya siri na kila upekuzi unapojaribu kufanywa inakuwa vigumu kuelezea. Umeona hata baadhi ya mawaziri wakifika katika kamati za bunge kujaribu kujieleza inakuwa vigumu, kunakuwa na ushindani mkali. Kwenu nyinyi inatia shauku ama inawapa pengine motisha zaidi wakati mnaposikia kwamba kuna miradi ambayo ni ya kupanua uwanja wa Jomo Kenyatta na faida zitakuwa ni za aina gani? Na kwenu nyie kuna maswali ambayo pengine mna kama mashirika mnakaa hivi mkijiuliza kutakuwa na athari za aina gani wakati mkataba huu utakapokuwa unaanza kutekelezwa?
Naam, kama kuna nia mahususi ya kuimarisha na kuendeleza uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa mfano, na nia yenyewe ni nia ya kuendeleza vizuri, sisi tunaunga mkono. Sisi kama wa clearing and forwarding agents tunaunga mkono jambo hilo, lakini tungetaka tu kuwe kwamba haya yote ambayo tunafanya iweze kuinua hali ya export ya Kenya zaidi kuliko vile tuna import. Tuiangalia kwa hii jicho. Kenya imeimport mwaka uliopita zaidi ya bilioni bidhaa zenye thamani ya zaidi ya bilioni 19 dola za Kimarekani mwaka uliopita. Mwaka huu tumeweza kutuma bidhaa ng'ambo zenye thamani ya dola bilioni 7.9 tunapoongea kufikia hivi sasa. Kuna tofauti kubwa sana. Tunatuma tu thuluthi ya uwezo wetu, 12%, ili hali tuna uwezo wa kutuma bidhaa hadi 46%.
Ikiwa tuna uwezo, kitu gani kinaturudisha nyuma, kinatuzuia, kinatufanya tunasangaa?
Ni mengi zaidi kuhamasishwa kwa mwananchi. Mwananchi hajajua faida ya kutuma bidhaa ng'ambo. Si wananchi wengi wanajua. Wanajua kwamba hawajui kwamba kutuma sharubati juices kutoka Makueni kwa mfano, na ambayo imetengenezwa na ndimu ama imetengenezwa na matunda tofauti, kuna faida maradufu ya kutuma kule Ulaya. Katunda kamoja hapa nchini ni kama shilingi 5-10, lakini ukituma ng'ambo kale kama matunda kako na shilingi 30. So kuna faida kubwa zaidi. Kwa hivyo bado serikali haijafanya kuhamasisha wananchi umuhimu wa kutuma bidhaa ng'ambo, na tutategemea zaidi kuleta bidhaa kutoka ng'ambo, ili hali tuna uwezo wa kutuma bidhaa, tena bidhaa tofauti, ikiwa pamoja na madini, na ambapo imezungukwa na kutofahamu. Wananchi hawajajua tunatuma kitu fulani ama tunaleta kitu fulani. Nikupe tu mfano. Mwaka huu Kenya ilituma bidhaa India zenye thamani ya dola 176. Kumbuka sisi wa Kenya ni milioni 54 kufikia sasa. India ilileta bidhaa kutoka India kuja Kenya, bidhaa tofauti tofauti, ziwe ni machines, ziwe ni malighafi, ziwe ni madawa yenye thamani ya dola bilioni 3.51. Tofauti kubwa sana. Ili hali sisi kule ni soko kubwa zaidi ambayo tunaweza kutuma bidhaa zetu na tupate faida zaidi. Angalia wale watu wako na idadi ya bilioni 1.44 kufikia sasa. Hilo ni soko kubwa zaidi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumeshindwa kuhamasisha wananchi, tumeshindwa kueleza ulimwengu kuhusu zile bidhaa ambazo tuko nazo. Nakumbuka miaka iliyopita waziri aliyekuwa waziri wa utalii Balala aliweza kupeleka mambo kule CNN, akapeleka advertisement kule kwamba ukitaka kununua kitu fulani ama kutalii, talii Kenya. Hiyo ni njia moja ya kuinua Hali ya kuonekana kwetu katika soko la kimataifa. Pia tunatakiwa kuangalia wale ambao wataweza kuwa na faida ya moja kwa moja. Kwa hivyo kwa mfano wakimbiaji wetu, tuchukue nafasi ile kuwapatia fursa wawe ni ambassador wa mambo mazuri. Jana nilipokuwa nikiangalia mechi kati ya Manchester na wale wengine, niliona kwamba ukiangalia background ama t-shirt zile zimeandikwa Visit Rwanda. Nchi ndogo kama Rwanda imeweza kuinua hali yake na kujitangaza ulimwenguni.
Imeweza kujitangaza ulimwenguni namna hiyo.
Sisi nchi ambayo iko na rasilimali nyingi zaidi, mbona tuchukue fursa hiyo na tuinue hali yetu ya kuonekana Ulaya?
Ikiwa tunazungumzia ushindani kwa kifupi, Bwana Maina, tueleze hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunakabiliwa na ushindani wa aina gani kutoka kwa mataifa yaliyoko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Naam.
Maanake lazima tuangalie ushindani huo, halafu tuangalie ushindani ulioko barani Afrika, halafu tuangalie ushindani ulioko ulimwengu mzima.
Kuna kitu wanaita regional na global integration. Inaitwa value chain ama value addition. Sisi wa Kenya hatuko katika mstari wa mbele. Utashangaa kwamba tunaleta vitunguu kutoka Tanzania. Ili hali Kimana pale Ortum, pale sehemu za Makueni tunaweza kuuza vitu, hata Kajiado pale Kilgoris tunaweza kuuza kitunguu mingi zaidi na tuweze kujimudu. Nikushangaze mara ya pili ni kwamba mazingira yapo, ni vile sisi wenyewe kama wale maofisa wa nyanjani wa kilimo hajazingatia jambo lile.
Na mara nyingi mazingira yako sawa,
Inabidi sisi wenyewe tujikakamue na tujue kwamba hapa na pale tu tunaangalia tutazatuma nini, tutaweza kukuza nini na kadhalika. Kuna watu wamejaribu, hata hivyo kuna gatuzi zimejaribu. Nikupe mfano wa gatuzi la Trans Nzoia. Lile gatuzi limeanza buchari ya kwanza humu nchini ya kuchinja na kuuza kuku ng'ambo, na wameweza kuanza kutuma kuku 2000 kila siku. Utazijua sasa ukiangalia athari ya kutuma kuchinja hawa kuku itaathiri gatuzi sasa zinazozunguka Uasin Gishu, Bungoma, Pokot Magharibi na pia Kakamega.
West Pokot,
Hivi kwamba wakulima ambao wanalisha wale kuku watapata faida moja kwa moja. Gatuzi kama la Makueni imeanza kutengeneza shurubati kutoka kwa matunda, hivi kwamba ile faida ambayo wanapata wakulima kule chini ni faida kubwa zaidi. Na pia natoa changamoto kwa gatuzi la Nyandarua iweze kutafuta viwanda ambavyo zinatengeneza zile vitafunio ama crisps, manake kule kuna viazi vingi zaidi.
kwa sababu kuna viazi. Naam.
Na gatuzi la Nakuru pale kuna pareto mingi zaidi, na nashangaa kwamba hatujachukua nafasi ya kutengeneza zile pareto na kupata faida zaidi, manake pareto inangojwa zaidi katika soko la kimataifa pale Australia, kutoka Australia kuna pale Ufaransa na kadhalika. Ni mengi zaidi tutazofanya, ni vile tu sisi wenyewe bado hatujakakamua kisabuni.
Sawa. Tuzuie hapo kidogo. Nimemwona Bwana Miano, kuna maneno tulipokuuliza swali kuhusiana na ushindani Afrika, namuona ameandika maneno, najua ataka kuzungumzia swala hilo.
Na.
Nitamkaribisha pia Bwana Wanjohi azungumze mawili matatu. Lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunapata kauli nyingine kuhusiana na ukumbi, ambapo tunazungumzia masuala ya uuzaji bidhaa, kusafirisha kwenda nje na vile vile kuagiza bidhaa kuja hapa nchini. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.